Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Mwenye aloyatunga haya maulidi kuna mahala alinena maneno kama haya: wa huna hasuna an nuthbita ma balagha ilaina fi sha'ni hadha alhabibi min akhbarin wa athar. Asema hapa nilipofikia, na mashallah ibara kama hii ilisomwa na mtu ambaye kwamba wasif arif. Kuna wengine husoma hata hakihisi kile kinenacho cha kupendeza au cha kusikitisha. Haya nayo matatizo. Ni muhimu tuyue maana ya milango hii. Milango hunena nini? Huyu Ustadh Abdurrahim msimuone mmevunda sauti, huwa yale maneno pale yamemhuzunisha, mmepandisha sauti, huwa maneno yamemvutia. Wahuna, hapa hasuna imekuwa uzuri. An nuthbita ma balagha ilaina, tuyathibitishe, tuyahakikishe yale yalotusikilia sisi, min akhbarin wa athar, kutokamana zawa ziwe ni hadithi za kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au athari zilizopokewa kutokamana na maswahaba. Madhumuni liyatasharrafa bikitabatihi alqalamu wal qirtas. Huyu asema lengo ataka itukuke kalamu na itukuke karatasi kwa kuandika habari za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
صلوا على محمد.
Lengo la kwanza ni karatasi na kalamu zitukuke. Hasikiza na cha pili, watatanazzaha fi hadaiqihi alasma'u wal absar, na zipumbae sasa, entertainment hiyo sasa, al asma'u wal absar, masikizi yapumbae kusikia habari za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa lengo ilikuwa ni kupumbaa, tupumbazwe, lakini nini kilioko nyuma ya kupumbazana? Tutoke tumepumbaa tu basi, tutoke tumeliwazana tu basi, kisha kila mmoja haya na kupigana da farao? La, lazima tutoke na sisi tuna nubdha kutokamana na sifa zake huyo ambaye kwamba karatasi na kalamu hutukuka kwa kuandikwa tabia zake, kwa kuandikwa sifa zake.
لا إله إلا الله،
Je, ikiwa sifa zake kalamu iandikao sifa zake hutukuka, karatasi iliyoandikiwa sifa za Bwana Mtume swalla sallam yatukuka, je, kiumbe aliojipamba na sifa zake hali yake ni namna gani?
لا إله إلا الله، صلوا على محمد.
Ndugu zangu, sisi haswa tulioko kwenye maulidi, hupendeza tukiwa kama sisi, tuelezane kama sisi. Haitopendeza hata wenye mipira wasokuwa ni zitu tafi hazifai kutajwa hapa. Haifai timu imefungwa huzungumzie timu nyingine, tuzungumzie ile fungwa. Sasa hatufai sisi kuwarekebisha wengine, tusirekebishane sisi kwa sisi, itakuwa ni makosa. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotaka kwenda kuiftahi Makka, nisikize kwa makini, alipotaka kwenda kuiftahi Makka alifanya hii ni habari iwe ni siri kwenye strategies za kimpangilio wa kijeshi. Hataki hii habari itoke, hakuna mtu kueneza habari yoyote, kwa sababu mipangilio haitakiwi ijulikane hata kidogo, kusivuje romance hata kidogo. Kwa bahati kuna sahaba mmoja alikiitwa Hatib Ibni Balta'a. Huyu bwana aliandika barua kwenda kupeleka ripoti Maka kwamba huku Muhammad, yani bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ameazimia jambo. Sasa sijui yuwaja Maka, riwaya zimekuja tofauti tofauti, yuwaja Maka au yuenda kwingine, lakini kama nahisi madhumuni yuwaja itaka Maka, na yeye alikuwa na mambo yake kule Maka na baadhi ya familia. Sasa jipangeni wasije wakaja. Kwa mtazamo wake ikawa ni kutekwa kila kitu, akataka kuivujisha hii siri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akateremshiwa wahi, bwana kuna amri kadhaa kadhaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita Sayyidina Ali bin Abi Talib na Al-Miqdad na Abdullah bin Zubair au Zubair bin Al-Awwam, akawaambia nendeni mpaka mahala fulani, mtamkuta mwanamke. Huyo mwanamke ana barua amepewa kutoka hapa Madina, ende nayo Maka. Kweli Sayyidina Ali wakatoka mpaka pale mahala alipohadidi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu tukielezewa masala kama haya utashangaa walijuaje? Sisi hushangaa ya Mungu, hatushangai ya mzungu. Subhanallah, sijui imani yetu iko wapi. La Mungu tushangaza, lakini la mzungu jamaa wana masatellite wale weza kukurushia kitu kwa simu yako tu. Ya Mungu, Mungu hana uwezo wa satellite. Wakaenda pale pale alipopasifu Mtume swalla sallam, wakamkuta ule ule mwanamke alioelezewa. Sayyidina Ali akamteremsha kwenye ngamia, shuka, lete barua. Mimi sina barua. Tupe barua. Mimi sina barua. Angalia. Bwana wewe unayo barua? Wallahi mimi sina barua. Akamwambia sikiza, Mtume swalla sallam hawezi kusema urongo. Utatupa barua utakuwa hata tupu kama siku ya kuzaliwa. Mwanamke akaona sasa masala si dhihaka. Mwanamke akafungua mtandio wake, kumbe itizie katikati ya nyee. Wanawake akaitoa hii barua. Jamaa wakaja nayo mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akisomewa Mtume akamwita Hatib, ma hamalaka ala hadha, kwa nini limekupelekea namna hili? Akajielezea kama ya Rasulullah, mimi sikutoka kwenye dini, sikuritadi wala sikukufuru, lakini sababu kadhaa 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 kadhaa, na naomba uniamini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amejiaminisha, tumemwamini. Amejiaminisha, tumemwamini. Sayyidina Umar akasema la ya Rasulullah, ameshakuwa mnafiki huyu, hata mimi nimkate nini kitwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema maneno yake maarufu tuyasoma sana, akamwambia innahu badriyun, huyu aliwahi kuhudhuria zita za Badri, walaalla Allah tala alaihim faqala if'alu ma shi'tum faqad ghafara Allahu lakum. Huyu amehudhuria vita vya Badri. Akhi, amehudhuria vita vya Badri lakini akukhalifu wewe mtume. Wewe umesema hakuna mtu. Lakini kuna jambo amewahi kulifanya, wewe sijui siri yake baina yake na Mungu, na Mungu amesema alihudhuria Badri khalas, if'alu ma shi'tum. Hapa lengo langu la hichi kiswa nini? Tusiwe na haraka kuhukumiana. Angalia Sayyidina Umar, ya Rasulullah innahu munafiq. Ya akhi, dhahir jambo amelifanya wazi, halina tawili. Usitoe habari, usitoe siri, andike barua. Kuna excuse yoyote za kutoa? Wewe umeambiwa usitoe, usitoe. Wama kana limuminin wala mu'mina idha qala Allah wa rasuluhu amran an yakuna lahum khalas. Mtume amesema hakuna kutoa story, hakuna kutoa habari. Ndugu zangu, leo sisi haswa sisi watu wa maulidi twapenda kuhukumiana, haswa kwa hukumu wengine. Lazima tuwe na tathabut, tusiwe na haraka. Ule ni kadhaa, ule ni kadhaa, ule ni kadhaa, ule hampendi mtume. Alikwambia wewe ule hampendi mtume nani? Wewe umeshawahi toa wahi kwamba wewe ndio mpendaye mtume? Ushawahi kumuota mtume akakwambia mimi nakupenda? Kwa nini jamani, si masala ya kuteka, haswa sisi talabatul ilm.
Kuweni makini, jambo dogo utamwona mtu amelipuka. Nyinyi ni kadhaa na kupeana majina mabaya mabaya. Tunapopewa sisi sasa twa wakali. Tunapopewa sisi twa wakali. Angalia Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimalizie kwa ufupi kadhia mbili, tutukueni ibra katika hizi kadhia. Kuna kadhia Mtume sallallahu alaihi wasallam alitolewa Maka akagura kwenda Madina, yeye na masahaba zake. Wale waliomtoa Maka sote tunajua ni watu wabaya, walimnyanyasa Mtume kila aina namna. Lakini hawa watu wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amerudi ameftahi Maka, aliwauliza tu swala moja, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Hakuambia nyinyi washenzi, nyinyi si mmenitoa nyinyi, si mmeninyanyasa nyinyi, si mmenifanya nini, leo wewe utakuja nyinyi si ndio mpingao kadhaa, nyinyi si ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum. Inapokuja na mtu anayekukhalifu fupisha ibara. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati ilipokuwa masala baada ya ghazwati Hunain, jamanini tumsomeni Mtume sallallahu alaihi wasallam sawa sawa, tuateni kusema madai la tadai fasidqu lahu alama, usidai tu mimi nampenda Mtume, msome Mtume. Masala ilipofungamana na Waislamu baada ya ghazwati Hunain, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Saad, ya Saad, maqalatan wasalatni, kuna habari imenisikilia kwamba Ansari wanazungumza kwamba Muhammad leo amepata pesa, amepata mali, basi ameangalia jamaa zake, ameangalia watu wa Maka, ameangalia wengine Makureishi, ameangalia sisi Ansari tuliopambana kikweli kweli umetusahau. Mtume swalla sallam akamwambia Saad, hayo ni maneno ya Ansari wanaozungumza, na wewe nataka kujua msimamo wako. Akaona ana rajulun min al-ansar, mimi ni katika wao, maana yake na mimi nanena hayo hayo. Mtume swalla sallam akamwambia Saad, nikusanyie Ansar wote. Wakakusanywa Ansar. Walipokusanya akaja Muhajirina, Mtume akamtoa, hayakuhusu wewe, toka. Mimi nataka leo nizungumze kinaga ubaga mimi na. Ilipokuwa yeye na Makureshi aliwauliza ibara fupi tu, ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, wale mwambia akhun karimun wa ibn akhin karimin qala idhhabu fa antum, nendeni mmewata huru bas, hakuna sijui nyinyi ni hivi ni. Lakini ilipokuja masala ni yeye na Waislamu, ni yeye na wanaomwamini. Masala yakija ni sisi kwa sisi watu wa tarika tupeane, ikija wengine fupiliza. Lakini sisi hatutaki kuambizana, na anaambiza mtu ataambiwa ule sasa amekuwa nusu, amekuwa nusu nusu, nusu Wahabi, nusu sijui nini, atapewa majina 100. Lakini anayewazungumza upande mwingine hutuba nzima, hela wewe maulidi ya Mtume swalla sallam, uzungumze watu hawako na Mtume, si utuzungumzie sisi ambao tuko na Mtume, tumjue huyo Mtume, wale wawate huko huko. Sisi tulokuja hapa tuelezee, tujijue sisi tuko wapi, sisi tutapanda vipi tena zaidi, sisi tutazidisha vipi tena mahaba. Lakini wale hawampendi, wale kadha, hana sisi tumpendao, sasa tufanye nini? Sisi tumetoka kwenye maulidi na ujumbe gani wa kumpenda Mtume? Sisi tumetoka maulidini, tukirudi nyumbani tumeelezewa nini? Tumeelezewa wale hawampendi. Hana nyinyi mpendao yenu yapi? Hakuna kitu. Tapoteza wakati. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakusanya Ansar, akawaambia Ansar, semeni, ulitujia sisi hapa huna kitu tukakupa. Wale wakamwambia la, balil mannu lillahi wal fadlu, balil mannu wal fadlu lillahi wa lirasuli. Minna ni kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake, na fadhila ni kila analowaambia. Angalia mtume, ningekuwa na wakati ni hayo. Unajua katika kuzungumza ndio wakati mfupi unapangiwa, katika kutoa kasida hupangiwi. Lakini twendeni hivi hivi kidogo kidogo inshallah. Nilitakalo katika hichi kisa, Mtume swalla sallam aliwaambia, mkitaka semeni, umetujia hapa huna kitu tukakupokea, umetujia wewe maskini tukakupa, umetufanyia nini? Wale kila wanaloambiwa wasema balil mannu wal fadlu lillahi wa lirasuli.
Mwisho Mtume swalla sallam akawaambia maneno kama haya, akamwambia nyinyi mwababaishwa na luaa, yani kitu kama kwa lugha ya kikwetu nena kidede, yani ni kitu hata hakina maana. Nimewapa watu ili kuwazidisha imani, na nyinyi nikawa wakaltukum ala dinikum, yani mimi nimeimakini kwa nyinyi kwamba msimamo wenu uko nini, uko imara, kwa sababu nyinyi hamuna lengo la kupata kwangu mimi, lengo lenu ni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wale hamu yao iliyowaleta ni haya mali, nikawaona niwape mali, lakini nyinyi nimewaamini kwa ile imani yenu juu yangu mimi. Akawaambia laula alhijra, lao si mimi kuwa nilizaliwa Maka nikatoka Maka kuja Madina, la kuntum ra'an min al-ansar, mimi ningekuwa katika nyinyi. Nyinyi hamuridhiki, watu watarudi na ngamia na mbuzi majumbani kwao, watarjiuna bi rasulillahi ila buyutikum, nyinyi mwarudi na mtume.
Sallu alayhi. Sallu ala Muhammad.
Kuna kitu kina thamani zaidi ya hii? Nyinyi mwarudi, watu warudi majumbani, huyu ana sogi la mali, lakini wewe warudi na mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallu alayhi. Sallu ala Muhammad.
Akawaambia almahya mahyakum, ikiwa mimi nitaishi nitaishi na nyinyi, wal mamat mamatukum, na nikifa nitakufa kwenu. Allahumma arhamil ansar wa abna al ansar wa abna abna al ansar. Wakapata dua. Lengo na madhumuni, ndugu zangu, wakati unapozungumzia anayekukhalifu punguza, wakati unapomzungumzia anayekuafikiana naye maliza, jimakini. Lakini sisi leo la, hebu tuweni wepesi, tuweni na tathabut katika mambo, sio mtu kidogo mimi narudia tena maneno haya niliyazungumza, wallahi hakuna anayesimama kuyapinga maulidi amejulikana, ila tulimtambulisha sisi. Sijui mmenifahamu ibara. Lao kila atakaye kupinga maulidi, sisi watu wa maulidi tutampuza, hatojulikana. Lakini sisi ndio tutasimama, fulani kadhaa, tutamtangaza, na ndio lengo lake. Tutangazao wale wapinga maulidi ni sisi. Wewe angalie wale, kwani wangapi hawasomi maulidi? Lakini hatuwazungumzi wasosoma. Lakini ule atakaye kusimama haya, na sisi ndio tutaanza, tutamtangaza sisi wenyewe. Sisi wenyewe ndio tutampa sympathy ule kwa watu. Lakini tuwateni wate na jambo lao, sisi tuangalie sisi vipi tutaengezana. Tutaengezana imani, tutaengezana mahaba, tutaengezana mutabaa kumfuata Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awabarikie waliowaka jambo kama hili. Waliotangulia Mwenyezi Mungu awarahamu, na waliobakia Mwenyezi Mungu awape thabat, waliendeleze hili jambo, na watakaokuja baada yao waendeleze mambo kama haya. Ikiwa kuna siku wazee walioasisi mambo kama haya waona raha, ni siku kama ya leo kuona watoto wao wamesimama. Walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biiman alhaqna bihim. Inshallah Mwenyezi Mungu ayadumishe, na wao wawalee watoto wao, wasione wao ni malezi ya wazazi wao, na wao wawalee watoto wao kwa haya, ndio yataendelea. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na afya njema viongozi wetu, sahibul maqam Said Ahmad Ahmad al-Badawi na sahib maqam Ustadh Jaafar. Mwenyezi Mungu awape umri tawil na afya njema, wazidi kutulelea, wazidi kutuongoza, wazidi kuturakibisha, wazidi kutufahamisha, na wazee wetu Sharifu Asad, Sharifu Mahsen na wengine wote walimu wendani wangu. Mimi sikusimama ila kwa talabi ya ndugu zangu, lakini na kwa idhini ya wao. Lao hawangeniidhinisha singesimama, na siku zote tutabaki kutini idhini yao. Wakituambia simama tutasimama, wakituambia la, huna ruhusa kusimama, hatutosimama. Sisi hatuendi ila kwa idhini zao. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, na naomba udhuru, mimi naondoka kwa sababu kesho nina hutuba ya Ijumaa, msinione nakimbia. Niko na nyinyi, lakini nataka niwahi kesho, nina hutuba ya Mombasa. Inshallah msitusahau kwenye dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.